بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea swala na salam mjumbe wa Allah, kwa taufiki ya Allah tumekutana tena kwa ajili ya mwendelezo wa darasa ya kitabu chetu Shurutu la ilaha illa Allah wa Nawaqidul Islam. Leo ni kikao chetu cha tatu. Kwenye kikao cha pili jana tulianza maana ya shahada, kwa maana ya la ilaha illa Allah, na hatukumaliza. Kwa hiyo leo tutaimalizia ngwe tulioianza jana, na tupo katika ukurasa wa 12. Mwalimu anasema wa man qala hadhihi alkalima, na mwenye kulisema neno hili. Neno gani? La ilaha illa Allah. Wa man qala hadhihi alkalima, na mwenye kulisema neno hili, arifan limaanaha, hali ya kuwa ni mwenye kujua maana yake, analisema hali ya kuwa anaelewa la ilaha illa Allah, anaelewa maana yake, neno hili maana yake ni nini. Amila bimuqtadaha, amila hali ya kuwa yeye ni mwenye kufanyia kazi, bimuqtadaha, muqtada wa lile neno, anafanyia kazi muqtada wa lile neno, kwa maana vile vinavyohukumiwa na vinavyowajibishwa na lile neno, kwamba neno hili lina hukumu nini. Kwa hiyo vile vihukumiwa, yeye anafanyaje? Anavitendea kazi. Tunaelewa vizuri? Mwenye kulisema hili neno la la ilaha illa Allah hali ya kuwa anaelewa maana yake ni nini, hali ya kuwa yeye ni mwenye kufanyia kazi muktadha wake, min nafi shirki wa ithbati alwahdaniyya, kunako kuikana, kuikanusha shirki, kupinga, kuikataa. Min nafi shirki, katika muktadha wake sasa, sawa eh? Muktadha wa hili neno kukanusha shirki. Kwa hiyo mtu akawa anafanyia kazi, akaelewa kwamba kumbe la ilaha illa Allah inamtaka mtu asifanye vitendo vya shirki. Akuwa ameelewa akaacha.
Ameelewa akafanyia kazi, kwa sababu hapa kuna jambo na atakuja kulieleza huko mbele. Jambo lenyewe, mtu anaweza akaelewa la ilaha illa Allah inataka nini, na mtu anaweza akaelewa tauhidi nini, na mtu anaweza akaelewa shirki nini, lakini akapuuza, akajua kwamba hii ni shirki na mimi naiendea hivyo hivyo, na akajua kwamba tauhidi ni hii na mtu Muislamu anatakiwa kuishi kitauhidi hivi, akaelewa na akapuuza, wala asiishi hivyo. Atakuja kumweleza mtu huyo, naye huyo atakuwa na hasara gani, ananufaika vipi na la ilaha illa Allah? Kweli ananufaika au anufaiki? Atakuja kumsema hapa. Anamzungumzia mtu aliyejua na akafanyia kazi, akawa muoga. Unajua la ilaha illa Allah hii ninayoisema niliokuwa nayo hii, hii mbona inapinga na hiki, mbona inakataana na hivi? Akawa muoga, akaitendea kazi la ilaha illa Allah na akaiheshimu, akaiadhimisha la ilaha illa Allah, kwa sababu muktadha wa la ilaha illa Allah min nafi shirki, kukanusha ushirikina, wa ithbati alwahdaniyya, na kuthibitisha nini? Ule upweke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'a al-i'tiqadi al-jazimi, pamoja na itikadi ya moyoni ya moja kwa moja. Aljazim ni ile yenye kukata shauri, yenye kukata mzizi wa fitna. Ma'a al-i'tiqadi al-jazim, pamoja na itikadi ya moja kwa moja, lima tadhammanatihu, pamoja na kuitakidi tena itikadi isiyokuwa na mashaka ndani ya moyo wa mtu mwenye kuisema la ilaha illa Allah, akaifanyia kazi la ilaha illa Allah, akawa na itikadi kwenye moyo wake na kile ambacho la ilaha illa Allah imekikusanya, imekikumbatia, kaitakidi kwamba ni kweli bwana, Allah subhanahu wa ta'ala hastahiki kushirikishwa bwana. Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki kuabudiwa tu peke yake pasi na kushirikishwa na kingine. Kwenye moyo wake akawa yuko hivyo, ni kweli bwana, Allah tabaraka wa taala peke yake ndo anastahiki kuombwa bwana, haifai kumuomba mwingine. Akawa analisema hili neno la la ilaha illa Allah kwenye kinywa chake na akalifanyia kazi, na kwenye moyo wake akawa hivyo kweli. Kwa sababu anayazungumza haya, upo uwezekano mtu ili neno kulijua na upo uwezekano hili neno kulifanyia kazi, lakini kwenye moyo wake asiitakidi kile anachokifanyia kazi. Mfano wa wanafiki. Wanafiki walikuwa wanafanyia kazi la ilaha illa Allah, lakini ndani ya mioyo yao hakuna la ilaha illa Allah. Yaani unaweza ukashangaa, sasa itakuwaje? Ipo. Mnafiki alikuwa anaswali kwa mujibu wa la ilaha illa Allah, anatamka shahada kwa mujibu wa la ilaha illa Allah, anafunga kwa ajili ya la ilaha illa Allah, anatoa sadaka kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ndani ya moyo wake haipo la ilaha illa Allah, hajaitakidi kwa moyo wake. Ndio maana anasema ma'al i'tiqadi aljazim, aseme hili neno la ilaha illa Allah, alifanyie kazi hili neno la ilaha illa Allah, na kwenye moyo wake kuwepo na itikadi kweli anachokifanya na anachokisema, na moyo wake uwafikiane na hivyo, kwa sababu hupo uwezekano wa kutenda kitendo nje, lakini moyo uko vingine.
Kama waliofanya wanafiki. Mtu anasema la ilaha illa Allah mdomoni na anatenda vile vilivyokusanywa na la ilaha illa Allah, lakini itikadi haipo. Umeelewa vizuri? Sasa hapa anazungumziwa waman qala hadhihi alkalima, na mwenye kulisema hili neno, arifan limaanaha, mwenye kulijua maana yake, amilan bimuqtadaha, mwenye kufanyia kazi muktadha wake, min nafi shirki wa ithbati alwahdaniya, kunako kukanusha ushirikina na kuthibitisha upweke kwa Allah, ma'a al-i'tiqadi al-jazimi lima tadhammanatihu, pamoja na itikadi ya moja kwa moja kwenye kile ambacho la ilaha illa Allah imekikusanya, imekikumbatia, imekibeba, iko nacho. La ilaha illa Allah imekusanya vitu vile vilivyokusanywa na la ilaha illa Allah, basi haviitakidi. Kama la ilaha illa Allah imetubebea kuwa ndumba haifai, basi kwenye moyo wake au ina itikadi hiyo kwamba ndumba haifai. Sio huku anatamka la ilaha illa Allah, lakini ndani ya moyo wake anapinga, anasema hapana, mimi nasema mdomoni, nyiongeeni na wasikiliza, lakini mimi ninabaki hivi hivi. Huyu la ilaha illa Allah haimsaidii chochote, na mwisho wake mpaka watu wote watajua kwamba huyu jamaa la ilaha illa Allah haimsaidii huyu. Allah atakuja kumfichua. Anatakiwa awe na itikadi kwamba anachokisoma ni kweli, hakuna yoyote bali ni Allah tu peke yake, hivi vingine vyote havifai. Sio kwamba awe anazungumza mdomoni au anazungumza watu wanasikiliza tu, ule moyo wake ukanushe, asipende kabisa hivi vitu. Huyu ndo mtu ambaye atanufaika na la ilaha illa Allah. Ndicho anachotaka kukisema katika hili somo la leo. Anasema wal amali bihi, na kufanyia kazi, akaitakidi pamoja na kufanyia kazi kile alichokiitakidi. Kama wewe waitakidi kwamba talasimu halifai, basi unatakiwa ufanyie kazi, na ufanyie kazi huku na kuitakidi kwamba haifai. La ilaha illa Allah inamtaka mtu wake awe hivyo. Tunaelewana au maneno magumu? Abu Muhammad, tuelewana vizuri? Fahuwa almuslimu haqqan, mwenye kuwa hivi basi huyo ndo muislamu wa haki, wa sawa kabisa. Muislamu mwenyewe ndiyo huyu sasa. Ukisikia kwamba kuna muislamu, basi muislamu wa haki ndiyo huyu, yule ambaye la ilaha illa Allah anaielewa nini maana yake na anafanyia kazi muktadha wake, shirki akaipinga, tauhidi akaikubali, vile vilivyobebwa na la ilaha illa Allah akaviitakidi na akavifanyia kazi. Kwa hiyo vilivyobebwa na la ilaha illa Allah ndiyo kukataa kutegemea kingine chochote kisichokuwa Allah, ndiyo kukataa kukiomba kingine chochote kisichokuwa Allah. Basi mtu afanyie kazi, kwa maana asifanye na aitakidi kutokufaa kwake. Kuna baadhi ya watu huwa wanafanya mudahana pia katika hili. Utamkuta mtu yeye anasema kwamba hakuna yoyote anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tu, hakuna yoyote anayefanyiwa ibada ya haki isipokuwa ni Allah tu subhanahu wa ta'ala. Anayasema haya maneno si kwa Kiswahili, anayasema kwa lugha ya Kiarabu, la ilaha illa Allah, anatamka ile neno, Lakini kwa masikitiko ana mudahana. Anapokuwa na bosi wake, basi anajaribu kusema kwamba anaosema la ilaha illa Allah na asiyesema la ilaha illa Allah wote ni sawa sawa tu. Anayemwabudu Allah na asiyemwabudu Allah wote ni sawa sawa tu. Yule anayesema kwamba mimi ninamwabudu Mungu hata kama si Allah, lakini anaye Mungu anayemwabudu, na yule anayesema kwamba mimi ninamwabudu Mungu Allah, wote ni sawa. Almuhimu ni kuabudu nini? Kuabudu Mungu. Yani unamkuta mtu anafanya mudahana, anadiriki kusema maneno kama haya. Haya maneno si ya haki, si maneno ya sawa, hayapaswi kusemwa na Muislamu haya, eti kwa sababu ya kubembeleza kazi au cheo fulani kwa bosi. Kwa vile bosi si Muislamu, basi wampamba. Haya sitoyasikia. Mbaya zaidi, mtu aongei chumbani, anayeongea mpaka kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao. Maneno mabaya kabisa. Waman amila bila ilaha illa Allah, na mtu ambaye, tunaendelea, na mtu ambaye mwenye kuifanyia kazi la ilaha illa Allah min ghairi itiqadi, pasi na itikadi kwenye moyo wake, fahuwa almunafiqu haqqan, basi huyo ndo mnafiki wa haki kabisa, wasawa, mnafiki wa kweli. Tulitanguliza maelezo yake kuwa yawezekana mtu kuifanyia kazi la ilaha illa Allah lakini haipo katika moyo. Kivipi? La ilaha illa Allah imebeba swala katika ilivyovibeba, kama mnafiki anasimama anaswali. La ilaha illa Allah imebeba funga, akawa mnafiki anafunga. Na ndivyo walivyokuwa hao almunafiquna huko Madina. Mwezi wa Ramadhani ukifika wanafunga, kipindi cha swala kikifika wanaswali, ila tofauti, idha qamu ila salati qamu kusala, wao wanaposimama katika swala husimama kwa uvivu uvivu, ndio tofauti yake. Kuna baadhi ya swala wanategea tegea zile swala ambazo za kiza kiza, kwa sababu sio ulimwengu wa umeme kusema labda kutakuwa kweupe. Isha, alfajiri, kiza kiza. Ndio maana kasema kwamba hizi ni swala mzito sana kwa wanafiki kuhudhuria, kwa sababu kuna wepesi kwa wakuto kuonekana, so wanajificha ficha. Kwa hiyo wanajificha hawatokei. Ama jua likiangaza na wao wapo kwenye swafu. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Wanadhani kwamba wanamkhadaa Allah na waumini, kumbe wanazikhadaa nafsi zao na hawajui kama wanajicheza shere wenyewe. Almuhimu kwamba upo uwezekano wa kuifanyia kazi la ilaha illa Allah bila ya nini? Bila ya kuwa na itikadi katika moyo. Na huo nini? Ni unafiki. Moyoni mwake haamini kuwa ni kweli yawezekana mtu kuishi kwa kumtegemea Allah tu peke yake bila ya kuwa na hirizi, bila ya kuwa na chupa, bila ya kuwa na makaratasi na mafundo fundo. Haamini, haamini ndani ya moyo wake, haamini kama kweli iko hivyo, lakini huko nje anatenda. Taelewa maneno, huko nje huko anatenda kama kutaka kuonesha kwamba na yeye ni katika watu wa la ilaha illa Allah, lakini ndani ya moyo wake haamini. Tumeelewana? Waman amila bila ilaha illa Allah min ghairi i'tiqadi Fahuwa almunafiqu haqqan, huyo ndio mnafiki wa kweli. Waman amila bikhilafiha, na yule ambaye mwenye kufanya kinyume chake, minashirki, katika ushirikina, fahuwa almushriku alkafiru, basi huyo ni mshirikina, ni kafir. Mwenye kufanya kinyume chake la ilaha illa Allah, huyo ni mshirikina, ni mwenye kumshirikisha Allah, huyo ni mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in qalaha bilisanihi nutqa, hata akilisema hilo neno kwa ulimi wake, kwa matamshi, kwa kulitamka, hata kama atalisema la ilaha illa Allah, lakini anatenda kinyume na la ilaha illa Allah, anakuwa anakufuru. Tuelewe maneno. Wala ilaha illa Allah kalimatun adhima, na la ilaha illa Allah, mashaikhe, ndugu, ni neno kubwa. La ilaha illa Allah si neno dogo, ni neno kubwa. Hiya al-urwatu al-wuthqa, neno hilo ndiyo kishiko madhubuti, kamba imara isiyokatika. Kama ni mwamba, ni mwamba usiovunjika. Al-urwatu al-wuthqa. La ilaha illa Allah. Kwa nini anakuambia hivi? Kama ni kamba, ni kamba isiyokatika, ni kishiko kisichovunjika na kukatika. Kwa nini? Vingine vyote ambavyo mtu anaamua kubaki navyo vitamuacha, si Allah. Allah hakuachi. Hirizi ipo siku litakuacha, Allah hakuachi. Wewe ukimtegemea malaika, ipo siku atakuacha malaika, Allah hakuachi. Ukimtegemea nabii, ipo siku atakuacha. Wewe ukiwa unamwabudu mja mwema, ipo siku atakuacha. Wewe ukiwa unategemea jini, unamwabudu jini, ipo siku atakuacha. Ukiwa wewe unategemea ndumba, ipo siku ndumba itakuacha. Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah hiya al-urwatu al-wuthqa. La ilaha illa Allah ndiyo kishiko madhubuti cha kukishika mtu mwelevu. Mwenye kuelewa anabaki yeye na la ilaha illa Allah. Kwenye biashara yake la ilaha illa Allah. Anatafuta uzazi, atatafuta uzazi kwa la ilaha illa Allah. Anatafuta mafanikio, atatafuta mafanikio kwa la ilaha illa Allah. Anatafuta ulinzi, atatafuta ulinzi kwa la ilaha illa Allah. Anatafuta kuneemeka, basi atatafuta neema kwa la ilaha illa Allah. Anatafuta kutoka kwenye matatizo, basi atatafuta njia ya kutokea kwa la ilaha illa Allah. Kingine kisichokuwa la ilaha illa Allah, chochote kitakuacha. Ukisoma Qur'ani hivi ndivyo inavyoeleza. Siku ya Kiyama watu watavikimbia vile ambavyo walivyokuwa wanavitegemea. Siku ya Kiyama watu watavikimbia vile ambavyo walivyokuwa wanaviomba, na vyenyewe pia vitakuwa vinawakimbia na kuwakana. Allah tu peke yake subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo mfalme, Maliki yaumiddin. Allah subhanahu wa ta'ala, Malik yaumiddin. Tunaisoma hii katika suratul Fatiha. Kwa hiyo Kishiko madhubuti ni la ilaha illa Allah. Hakuna yeyote wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah tu. Yeye ndiyo duniani na akhira yupo. Kuna vingine unaviona duniani, siku ya Kiyama utaambiwa sasa, haya, nenda pale ulipokuwa unategemea, ulipokuwa unaomba, kapate msaada. Sasa leo utaona mbio zitakapotimka. Wa kalimatu taqwa, na la ilaha illa Allah ndio neno la ucha Mungu. Wa hiya kalimatul ikhlasi, na la ilaha illa Allah ndio neno la ikhlas, ndio neno la utakaso, la kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, ndio neno la kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya allati, na la ilaha illa Allah, hilo ndio neno ambalo qamat biha as-samawati wal ardh, mbingu zimesimama kwa ajili ya neno hilo na ardhi zipo kwa ajili ya neno hilo. Mbingu na ardhi zimesimama, zipo kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ndio neno lililosimamisha mbingu na ardhi, la ilaha illa Allah. Wa shuri'a litakmiliha sunnatu wal fardhu, kuna faradhi na sunna zimeshuruishwa kwa ajili ya kulikamilisha hilo neno. Kwa kulikamilisha kwake hilo neno, basi zikawekwa faradhi na sunna katika matendo. Matendo haya ya faradhi, matendo haya ya sunna, kwa ajili ya kukamilisha la ilaha illa Allah. Wali ajliha, na kwa ajili yake kalima hiyo ya la ilaha illa Allah, juridati suyuful jihadi, zilichomolewa zile panga za jihadi, mpaka Rasul alayhi salatu wassalam akawa anasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Rasul alayhi salatu wassalam kawahi kusema maneno haya, si neno dogo. La ilaha illa Allah ni neno kubwa. Anatakiwa mtu atilie umuhimu kulijua kwake, alijua vizuri kabisa, kwani la ilaha illa Allah ni kitu gani? Faman qalaha, basi mwenye kulisema hilo neno la ilaha illa Allah, wa amila biha, na akalifanyia kazi hilo neno la ilaha illa Allah sidqa, akalisema kwa kweli kabisa na akalifanyia kazi kwa kweli kabisa, si kiuongo uongo, wa ikhlaswa, na akalifanyia utakaso neno hilo, wa kabula, na akalikubali, wa mahabba, na mapenzi, akalisema hali ya kuwa amelikubali, akalisema hali ya kuwa ana mapenzi nalo, analipenda, kwa sababu neno hili linapinga vile vishirikishwa kwa Allah. Basi yeye akawa anafurahi kila wakati analisema, kwa sababu ya lile neno, namna lilivyokusanya tauhidi kwa Allah, namna linavyomtakasa Allah. Basi yeye akawa anafurahi akilisema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Anaelewa anasema nini, neno limebeba nini. Kwa yale yaliyobebwa na hili neno, ikawa yeye yamfurahisha, basi afurahi kulitaja. Adkhalahu Allahu aljanna, Allah mtu huyu atamuingiza kwenye janna, Allah atamuingiza peponi. Ala ma kana min al-amal, kwa kiasi cha amali alichokuwa nacho. Hata kama amali ilikuwa ndogo, lakini yeye ni mkweli, Wa la ilaha illa Allah, ile la ilaha illa Allah anaizungumza haqqan wa sidqa, kwa haki na kwa kweli, anazungumza arifan biha, hali yako yeye mwenye kulijua hilo neno, amilan biha, hali yako yeye mwenye kulifanyia kazi, wa sidqa, na ukweli upo ndani yake, ikhlasa wa qabula wa mahabba. Adkhalahu Allahu aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi huyo, ala ma kana min al-amal, kwa kiasi chochote cha amali kilichokuwepo katika amali. Amali yake ni ndogo, itabebwa na tauhidi, itabebwa na la ilaha illa Allah. Ndiyo maana Waislamu mara nyingi sisi twawahusia, teleza utakapoteleza, usiteleze kwenye kuiporomosha la ilaha illa Allah. Teleza utakapoteleza, usiteleze kwenye kuivunja la ilaha illa Allah. Tauhidi yako usiivunje, usikubali kufanya shirki hata dakika moja. Ilinde tauhidi, wallahi itakusaidia siku ya Kiyama. Wewe fikiria, Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza, lakini alipofikia katika jambo la kuvunja tauhidi akasema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wazazi wako wawili, baba yako mzazi na mama yako mzazi, hata kama watakupiga vita, sio kama watakwambia wa in jahadaka, hata kama watafanya jihadi, mapambano yakawa makubwa kweli kweli, wewe na wazazi wako, ala an tushrika bi, lakini mapambano hayo wanayafanya ili unishirikishe mimi kwa kile usichokijua. Fala tuti'huma, wala usiwatii. Katamka wazi katika Suratul Luqman, inapofikia hatua jambo la kuvunja tauhidi na kuingia kwenye shirki na vita vikawa vikubwa baina yako wewe na baba yako mzazi na mama yako mzazi, fala tuti'huma, wala usiwatii. Wasahibihuma fi dunya ma'rufa, wewe suhubiana nao katika dunia kwa wema tu, mambo mengine wanunulie mavazi, wanunulie chakula, watembelee, wasalimie, wasaidie, wapeleke hospitali, fanya kadha na kadha. Ama katika jambo la ushirikina usiwatii, usiwatii, usiwatii. Anaosema hivyo ni Allah, baba ni nani? Anaosema hivyo ni Allah, mama ni nani? Inapofika katika jambo la ushirikina, Allah mwenyewe kashasema fala tuti'huma. Kama unataka radhi za Allah, usiwatii wazazi wako kwenye shiriki. Hapo ndo utapata radhi za Allah. Sije akakudanganya, mi baba yako, mi mama yako, unataka radhi za hakuna. Jua hapa kauvaa ushetani, anataka kuniingiza njia mbaya. Usikubali. Anaosema ni Allah. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya, na wewe ufuate njia ya wale ambao wenye kurejea kwangu, sio ufuate njia za hawa wazazi wako. Wattabi' sabila man anaba ilayya, na ufuate njia za wale ambao wenye kurejea kwangu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema wenye kurejea kwake ni maswahaba, kwa sababu kila sahaba ni mwenye kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kana kwamba anasema fuata njia za maswahaba. Maswahaba kwa jambo la shirki waliwaacha, waliwapinga, waliwakana wazazi wao, hawakuwa pamoja. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Almuhimu kwamba la ilaha illa Allah, mwenye kuizungumza kwa kweli na akaifanyia kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza peponi.
Tuelewa mashaikh. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah amesema, man shahida an la ilaha illa Allah, mwenye kushuhudia kwamba hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah peke yake, wahdahu la sharika lahu, ni mpweke Allah, amepokeka kwenye hilo, hana mshirika, hana mwenza wa kushirikiana naye kwenye hilo. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kwa hakika Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na hakika Isa mtoto wa Maryam ni mja wa Allah na ni mtume wake Allah. Wa kalimatuhu, na ni neno lake Allah, alqaha ila Maryam, ameliweka kwa Maryam. Ruhun minhu, ni ruhu kutoka kwake yeye Allah. Wal jannata haqqu wan nara haqqu, na akawa ameshuhudia kwamba pepo ni haki, kadhalika moto ni haki. Adkhalahu Allahu aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo atamuingiza peponi, ala ma kana min al'amal, kwa amali yoyote iliyokuwepo kwake yeye, kwa kiasi chochote cha amali kilichokuwa kwake yeye. Kwa hiyo inawezekana kwamba amali ikawa ndogo, lakini mtu akawa ni mwingi wa tauhidi, Allah subhanahu wa ta'ala akamuingiza peponi kwa sababu ya tauhidi. Tunazungumza mashehe mara kwa mara, hakuna ibada kubwa, hakuna ibada kubwa kupita tauhidi. Fanya utakavyofanya, hauifikii tauhidi. Ibada kubwa ni tauhidi, na hakuna dhambi kubwa kupita shiriki. Fanya utakavyofanya. Tunaelewa maneno? Ibada kubwa ni tauhidi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mashehe zangu, jamaa zangu, Waislamu wenzangu, tushikamane sana na tauhidi, tushikamane na tauhidi. Ndio maana ukisoma masomo haya unakuta kwamba tunatakiwa tujiweke mbali na shiriki, bali na watu wake. Yaani wewe uwe mbali kabisa, usidumbukie kwenye hili shimo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kwenye kushikamana na hii tauhidi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na njia za kishirikina na ushirikina wenyewe, na atulinde na watu wake. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.